Mambo vipi mdau wangu wa nguvu, mimi wananiita Abi Mastori katika moja na mbili na tatu bwana, kipindi chako pendwa kabisa ama ndio habari ya mjini kinaitwa Nyundo hii ya Mtaa. Sasa leo hii katika Nyundo ya Mtaa watu wengi walishazoea kwamba sisi tunazungumzia sana mapenzi. Watu wakatuambia kwa nini msizungumzie na vitu vingine? Nikaona si vema kuacha hivi hivi, inabidi nimwambie rafiki yangu ama ndugu yangu wa karibu ili apate kujua. Je, wamfahamu jina lake?
Amigo de la Vida Adam Lupatu, karibu kwenye Nyundo ya Mtaa. Na kama ilivyo ada yetu, huwa tunazungumzia vitu vingi ambavyo vinaendelea mtaani na maisha ya kila siku na mzunguko wa masaa 24 katika siku 365 za maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo niko na ndugu yangu Abi Mastori kama jinsi alivyojitambulisha mwanzo, na nadhani yuko na mada fulani kubwa ambayo tutahitaji kuizungumza leo. Kwa hiyo naurudisha mpira kwake.
Sawa sawa bwana Hadamu Daravida. Mimi kitu kikubwa ambacho nachotaka kukizungumzia leo kuhusiana na miadalati, ama kwa nini watu wengi sasa hivi ama vijana wengi sana sasa hivi, mwingine unamkuta hajawahi kuvuta na hajawahi kutumia miadarati, lakini baada ya muda mfupi unakuta anakuwa na mwenza wake, alafu baada ya mfupi tena anakuwa anatumia miadarati. Ama ni kitu gani sana ama kitu gani kikubwa sana sasa hivi vijana wanachipukia sana katika miadarati? Nini tatizo?
Unajua, panapokuwa na mapenzi, hususani mahusiano, mapenzi yenye tunaita romantic relationship, mahaba, panapokuwa na mahaba, jambo lolote ni rahisi kufanyika kwa matakwa ya mwenza wako, na ndio maana kitaalamu mapenzi yamekuwa ndio kitu ambacho kinaonekana kusisimua ubongo wa mwanadamu kuliko kitu kingine. Unajua, imefanyika tathmini, inasemekana mapenzi yanasisimua zaidi kuliko cocaine kwenye ubongo. Kwa hiyo baada ya mapenzi ndiyo inafuata cocaine stimulation kwenye ubongo wa binadamu. Kwa hiyo mapenzi kama mapenzi tu jinsi yalivyo peke yake yanaweza kusisimua endorphin kwa kiwango kikubwa sana kwenye ubongo wa binadamu, kwa sababu katika ubongo wa kila mwanadamu kuna kitu kinaitwa endorphin kaka. Hiyo endorphin,
Ngoja kwanza hapo Adamu,
yeah,
unaongea kitu kimoja ambacho ni pointi sana sana sana. Kuna wengine hawakusoma na hawafahamu hicho kitu ambacho unachoelezea. Sasa sawa, katika kokeni na mapenzi inaonekana kwamba mapenzi yako juu sana kuliko hata kokeni.
juu zaidi kuliko
Ehe, tuendelee hapo, Watanzania wajue
unajua iko hivi kaka, labda nikiiweka kiurahisi zaidi na kwa wale ndugu zetu ambao kidogo labda hawakufika ambapo watu wengine wamefika waweze kufahamu. Unajua ubongo wa binadamu una kitu kinaitwa endorphin. Endorphin ni natural pain killer ambayo iko kwenye ubongo wa binadamu. Yaani endorphin ndio inayokufanya wewe usikie raha ya kitu chochote ambacho unakitumia wewe binadamu au unakifanya au tukio lolote ambalo unakuwa unalifanya.
au nakifanya. Ndio.
Kinachokufanya wewe uende kulifanya tena lile tukio ni ile stimulation ya endorphins kwenye ubongo. Sasa stimulation ya endorphin kwenye ubongo ikishafanya tukio fulani, ikastimulate ile pleasure, inapeleka taarifa kwenye ubongo huo huo. Kuna kipengele kingine ya kitu kinaitwa dopamine. Dopamine kazi yake ni kukariri raha zote ambazo anafanya binadamu. Kwa hiyo inapopeleka ujumbe kwenye dopamine na dopamine ikasave ile taarifa kwamba kuna raha fulani. Ndio maana leo hii wewe kaka, naweza nikakuuliza swali, umekula vyakula vingi duniani, lakini pengine una chakula pendwa unachokipenda.
Ndio.
Kwa nini unakipenda kile chakula na wakati kuna vyakula vingine?
Ngoja ninataka niwaambie hapo Watanzania. Mimi babu yangu alishawahi kuniambia kwamba hamu inashinda tamu. Hamu inashinda tamu.
Hakika inashinda tamu. Yeah.
Kwa nini nasema hamu inashinda tamu?
Yeah.
Kuna sukari sawa, ambacho ni kitamu, kuna juisi ambayo ni tamu, kuna asali ambayo ni tamu, kuna tende vile vile ni tamu, vile vile wanasema kuna chenza, kuna kadhalika na kila kitu ni vitamu.
Ndio. Yeah. Vitu kibao kibao.
Lakini ukienda kwa muuza chipsi, kwa muuza chipsi unamwambia bwana, katika chipsi hiyo naomba wewe niwekee pilipili.
Yeah.
Yaani kwa nini usitake iwekwe juisi mule au asali, lakini hamu yako wewe unataka iwe pilipili.
Iwe kwa juisi au sukari mule ndani. Yeah.
Ndio maana nasema Hivyo, na ndio maana uliponiambia hapa ama uliponieleza hapa katika nyundo hii ya mtaa kwamba kuna kitu kinaleta taarifa ambapo kuna chakula pendwa ambacho wewe unachokipenda, na ndio maana watu wengi wanapenda katika kuku lazima waweke pilipili.
Taarifa waweke pilipili, na inaenda mbali zaidi, sio tu kwenye chakula, katika kila kitu. Na mfano labda naweza kutolea mfano kwa sisi wanaume, unaweza ukawa labda una wanawake wawili au watatu, lakini wale wanawake wengine wakawa hawakusisimui kama huyu mwingine jinsi anavyokusisimua. Ukajikuta hata mapenzi unayopeleka kwa wale wanawake wengine ni tofauti na huku jinsi unavyopeleka. Kwa ajili gani?
Ndio
Yeye ndio mwenye uwezo wa kusisimua endorphins zako kwa kiwango kikubwa sana, na taarifa zake zimehifadhiwa kwenye dopamine kuliko mtu mwingine.
kuliko mtu mwingine.
Na ndio maana ukikaa ukifikiria vitu vingi au ukimfikiria yeye unajikuta unachanganyikiwa. Au hujawahi kuona kwamba kuna chakula unakisikia harufu yake alafu mate yanakutoka, au unajawa na mate mdomoni kwa ajili ya shauku.
Vipo yani vipo. Vipo.
Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye mada yetu kuu ni kwamba panapokuwa na romantic relationship ni rahisi sana mtu kushawishika kufanya kitu chochote cha hatari. Na ndio maana watu wengi wanasema in a romantic relationship a person is able to do crazy things for love. Unajua kwenye mahaba mtu huweza kufanya vitendo vingi vya kiwazimu kwa ajili ya kupenda au kwa ajili ya mapenzi.
Ndio
Na moja kati ya uwazimu huo pia ni kutumia miadarati kwa ajili ya matakwa ya mwenza. Sasa basi, miadarati watu wengi huwa wanachanganya, lakini leo kwenye Nyundo ya Mtaa tuko hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu kwenye set yake au setting yake jinsi ilivyo.
tufahamishane.
Tufahamishane, tupeane hiyo elimu kwa ajili ya manufaa yetu sisi na manufaa ya vizazi vyetu. Dawa za kulevya zimegawanyika kwa makundi. Kuna class A, B, C, sawa eh? Kama yalivyo madaraja ya leseni vile, class A, B and C. Sasa class A type of drug ni stimulant type of drugs, ama tunaita kwa lugha ya Kiswahili vichangamshi. Ni dawa zozote za kulevya ambazo zinachangamsha ubongo. Kabla ya kwenda huku tujue dawa ya kulevya ni nini au miadarati ni nini. Wanasema miadarati ni kitu chochote chenye kuweza kubadilisha mfumo fikra na mfumo wa hisia. Mihadarati ni kitu chochote chenye kuweza kubadilisha mfumo fikra na mfumo hisia. Kwa hiyo kwenye class A kuna stimulant type of drugs. Kwenye class B kuna depressant type of drugs ambazo zinaitwa vipumbaza, na kwenye class C kuna hallucinogen type of drugs ambazo sisi tunaita kama vileta njozi. Sasa tunapokuja kwenye kundi B la dawa za kulevya, ndo tunakuta dawa ya kulevya aina ya heroin, kwa sababu halisia wake ni kuwa ni depressant ama upumbaza, hufanya kazi ya kuupumbaza mwili na kutosikia maumivu. Yaani heroin ina uwezo wa kuufanya mwili wako ukajisikia kama una ganzi. Sasa vijana wengi wamekuwa wakitumbukia katika matumizi ya heroin kwa ajili ya kukidhi haja za wapenzi wao, kwa maana ya kwamba ile ganzi ambayo inaingia baada ya kutumia heroin ndio inayowafanya wafanye mapenzi kwa muda mrefu, wakihisi ya kwamba watafanya hivyo wakati watakapokuwa tu wanafanya mapenzi.
Ndio.
Lakini tabia hutengeneza mazoea. Mwisho wa siku anajikuta akitumia heroin hata hasipokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo tayari kashahama kutoka kutumia kwa ajili ya tukio fulani mpaka kwenda kwenye kutumia kwa ajili ya ulazima wa maisha ya kila siku, maisha ya kila siku
Ya kila siku, yaani kwamba anavyoanza kwanza anakuwepo kwanza, anaanza kimvulini, kizani kwanza.
ya kivulini, akidhani kwanza
Baada ya sasa akishaanza kizani, baadaye anakuja kimvulini, akishatoka tena kimvulini anakuja hadharani sasa mbele za watu.
ya hadharani.
We mda wangu wa nguvu, mimi wananiita Abi Mastori. Sehemu ya kwanza tunamaliza kama hivyo. Niko na
Amigo de la vida, rafiki wa maisha ya kila siku.
mimi wananiita Abi Mastori. Saluti sana kwako wewe ambao uliopoteza muda wako ama uliotega sikio ili kusikiliza kitu ninachokisema. Tunawashukuru sana, ila kitu ninachotaka kukwambia sasa hivi, kinga ni bora kuliko tiba. Sasa hivi maradhi ni yako mengi sana, epuka sana maradhi, pima kwa ajili ya afya yako. Saluti sana.